Wewe unafikiri kwa nini Ana amekupa namba na Subira amekunyima?
Du, yani Derrick rafiki yangu hata usinitoe kwenye mudi.
Hapana, kuna jambo nataka tuzungumze.
Jambo gani Derrick ndugu yangu? Ushaanza mikwala yako. Alafu muda umeenda, nadhani tungetoka.
Mimi tayari nishajiandaa, twende.
Chukua funguo za gari then tupite mlango wa uani.
Bosi, fanya mpango tu exchange.
Derrick, tatizo lako uko na masiara mengi ndugu yangu. Exchange ndo nini?
Namaanisha tubadilishane namba. Wewe nipe namba ya Ana, alafu mimi hivyo hivyo.
Nilifuta jana usiku.
Du, yaani unanyima hadi namba.
Da, ndugu yangu, yaani mpaka saizi bado hawajatokea.
Labda watakuwa wameenda klabu nyingine.
Hapana, unajua Bryn huwa haingii klabu za wazee hata siku moja.
Sidhani kama watatokea.
Nawe kuwa hata na matumaini basi walau.
Shoga, tumekaa humu hata kuagiza hatuagizi.
Shoga, ushachoka kusubiri.
Bana, mi nishachoka naondoka.
Du, una haraka sana, twende tu tuondoke maana ushaanza kununa.
Du, ndugu yangu, yani hapa pamepoa bara.
Tatizo lako hujaona wanawake wengi.
Hamna Derrick, lakini mwenyewe si unaona?
Kwa hiyo unataka tuondoke?
Tukae kidogo alafu tunaondoka.
Hapo sawa.
Haya mauaji yanaonekana yametokea usiku huu huu. Ndiyo mkuu. Tafuta askari wengine waweke ulinzi hapa alafu sisi tuondoke. Unajua huyu binti bado mdogo sana na ameuawa kikatili sana. Kweli afande. Mkuu, nimekufuata hapa nyumbani kwako, kuna tatizo limetokea. Tatizo gani? Kuna binti amekutwa kule garden amefariki, ni lile eneo karibu na pabu. Hakikisha unaweka ulinzi wa kutosha, halafu nitaongea na mpelelezi, muende mkaangalie mazingira kisha muutoe huo mwili.